Hey. Nakwambia msee, hii dunia iko na changamoto. Ni Mr. Nakacha Official. Fika pale YouTube, subscribe to my YouTube channel. Leo nimetembelea beshte yangu hapa hivi banze. Hey, hapa Embakasi bana, watu wanaumia. Hey, serikali ya Ruto inapeleka watu mbio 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 mbio. Nimetembelea beshte yangu saizi hapa. Cameraman anavyomuonyesha hivi, jamaa wangu anachapa hustle nyingine kali sana, ni ngumu, hakuna hata mtu mwenye anaweza fanya hii hustle. Hey bro, vipi mtu wangu?
Poa sana.
Nikuita nani?
Naitwa Paul.
Paul kutoka wapi?
Paul kutoka Trans Nzoia County.
Paul, nikuulize swali.
Niulize bro.
Bro, hizi challenges za Ruto, hii serikali ya Ruto inakupeleka aje?
Maisha yenyewe unapoona mwenzangu, maisha ni magumu sana.
Ehe.
Kwa sababu hii serikali yenyewe ilipromise kwamba vijana watakuwa na kazi, lakini sasa ukiangalia kazi imekuwa ni ngumu sana, changamoto si pale, gharama ya maisha imepanda. Unajaribu kufanya kazi vibarua vyenyewe, hata kama ni kazi ngumu huwezi kupata. So mambo ni hayo tu bro.
Unga sasa hivi, unga mwisho ulinunua pesa ngapi?
Mara ya mwisho sikumbuki nilikula ugali lini, kwa sababu ukiangalia hata saa hii sufuria yenyewe iko juu kwa unga. Unga unapata na shilingi 200, sufuria ni shilingi 150. Sasa imekuwa tu saa hii changamoto ni kuachana tu na biashara ya ugali, kwa sababu mimi kama Mluhya ukiniambia kwamba unga imepanda hivyo, hata ni kama nakuwa na ndoto mbaya.
Sasa advice yako kwa William Ruto Samoei, kwa unaweza mwambia aje kama wewe junior?
Kitu cha kwanza chenye ningependa kuambia serikali yetu na kijana ambayo tunampenda sana Bwana William Ruto, ajaribu kufanya kuweka uchumi chini kidogo na hakikishe kwamba at least vijana wanapata kazi na gharama ya maisha ajaribu kuteremsha, kwa sababu asibesti sana kwa wale watu matajiri, kwa sababu sisi watu wa chini tumeachwa nyuma kabisa, tumeachwa nyuma kabisa, kwa sababu vijana wengi wanaumia. Ukiniona mimi hapa, mimi ni mzazi, lakini sasa niko Nairobi, lakini kazi zenyewe hakuna. Nyumbani watoto wanafikiria kwamba nawatumia labda mkate wa kila siku, lakini unaona maisha ni hayo hayo tu, maisha ni magumu. So serikali tafadhali, tunaomba mahali penye rais anasikia ajaribu angalau uchumi uweze kurudi chini, kwa sababu sisi watu wa chini tunaumia sana.
Okay, sasa Paul nikuulize sasa hivi unachapa hustle gani sasa hivi?
Mimi unavyoniona asoli yangu sasa ni hii. Naona sasa hii ndio asoli yangu na naipata.
Hii ndio hustle yako sasa. Sasa hii umeajiriwa na nani sasa bro?
Kuna jamaa fulani hapa, tajiri fulani hapa anataka kujenga hapa godown, ndio amenipatia hii hustle, na si ati ni hustle ya kila siku. Ni leo tu, labda atakuja na watu wake kutoka penye anaishi. Sisi tu tukimaliza hizi kufanya hizi mashimo unavyoona, tukishamaliza tutakuwa tumemaliza, hatuna kazi.
Sasa sema hivi amewaandika hivi sasa kwa siku analipa pesa kaa ngapi?
Kwa siku anaweza kupatia kama shilingi 500 hivi. Unajua shilingi 500 hiyo ukienda nayo kwa duka kununua unga shilingi 200. Hiyo inamaanisha kwamba unaweza labda tena utafute pesa nyingine uongezee, kwa sababu hiyo shilingi 500 haitoshi kabisa.
Sawa sawa. Asante sana watu wangu, ni Mr. Nakacha Official. Fika pale YouTube, hizi ni challenges za Embakasi mtaani sasa. Nimefika hapa hivi wasee wanalia bana, hii serikali ya Ruto bana, uchumi na wapeleka mbaya sana. Sasa ona msee kama Paul saizi anachapa hustle yake hapa hivi ili atafute unga ili watu wakaweze kukula. So in the meantime bana, fika pale YouTube, angalia challenges za mtaa hapa Embakasi. Fika pale subscribe Mr. Nakacha Official, itakuwa fiti mtu wangu. Bye bye.
Maile.